Bwana Yesu asifiwe na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asanteni sana wote ambao mnaendelea kufuatilia chaneli hii na kuendelea kujifunza mambo mengi ambayo Mungu amekuwa akiyatoa kupitia mimi. Asante sana na Mungu awabariki sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu na siku hii uliyotupa kuwa wazima mpaka sasa. Mbariki msikilizaji huyu atakaposikiliza ujumbe huu akaelewe na kujifunza yale ambayo umekusudia yeye kuyaelewa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza, nimekujia na ujumbe mzuri ambao nimeupa kichwa cha somo, kiburi, kujiona na kujiinua ni mtego mkubwa ambao shetani anautumia kuangusha watu wengi katika kizazi hichi. Kiburi, kujiona na kujiinua ni mtego mkubwa sana ambao shetani anatumia kuwaangusha watu wengi katika kizazi hiki. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 18 na mstari wa 14 au ukisoma Mathayo 23 mstari wa 12, Biblia inasema ya kwamba ajikwezae atashushwa, naye ajizilie atakwezwa. Mungu anapenda sana wanyenyekevu. Mungu anapenda sana mtu anayenyenyekea, lakini mtu anayejikweza huwa anashushwa. Nikwambie kitu kimoja, shetani hakuwa vile kama alivyo. Shetani, Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Ezekieli ile sura ya 28 kuanzia mstari wa 13, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki, yakuti, manjano, almasi, zabarajadi. Ukisoma kuendelea mpaka mstari wa 18 utaangalia sifa alizokuwa nazo Ibilisi. Ibilisi alikuwa ni kerubi afunikaye. Utasoma pia Isaya 14:12. Utaangalia sifa za shetani, alikuwa ni kerubi afunikaye. Hakuwa vile kama alivyo, alikuwa na utukufu wa Mungu. Kipi kilimwangusha shetani? Ni kutaka kuwa kama Mungu. Hakulizika na nafasi aliyo nayo. Alitamani angefika viwango fulani. Alitamani angekuwa na yeye kama Mungu, aabudiwe. Na hicho ni kitendo ambacho kinamchukiza Mungu sana. Kitendo cha mwanadamu kujiinua, kujiona yeye ni sawa na Mungu. Hicho ndo kinachomfanya Mungu achukizwe na achukie kabisa kuona mwanadamu anajifanya yeye ni sawa na nani? Na Mungu. Mbinu hiyo hiyo shetani anajua kwamba Mungu anapenda nini na hapendi nini. Yule ni baba wa uongo tokea mwanzo. Nataka nikwambie, yule ameangusha mababu na mababu. Wewe na mimi ni watu wa jana tu. Shetani ni mjanja na ana mbinu, ni mzoefu wa vita toka mwanzo. Angalia anamwangusha Adamu na Hawa. Alitumia mbinu gani? Ukisoma kitabu cha Mwanzo, ngoja nikusomea haraka haraka pale. Nikusomea haraka haraka pale kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 na ule mstari tutaanza mstari wa 3, mstari wa 4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Hey, yani umeona ile mbinu? Kilicho watamanisha Hawa na Adamu, kilicho watamanisha ni kuwa kama Mungu. Na hicho hicho ndicho kilichomshusha shetani, kuwa kama Mungu. Bwana apewe sifa. Wakala ili wawe kama Mungu. Kilichowatokea ni nini? Baada ya kula tunda wakajikuta wako uchi. Baada ya kuwa uchi, Mungu action yake ilikuja ni kuwatoa kwenye bustani ya Eden na kuwapa laana. Kama shetani alivyotolewa na kupewa laana, na wao wakashushwa. Nataka kusema nini? Ndugu yangu unayenisikia, kiburi, kujiinua na kujiona kusikufanye ukapoteza nafasi ya thamani ulio nayo. Unao nafasi ya thamani sana, lakini kiburi, kujiona na kujiinua kinaweza ikakukosesha nafasi. Kuna watu wanashushwa vyeo, kuna watu wanashindwa kupata nafasi nzuri kwa sababu ya kiburi, kujiona na kujiinua. Ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu, baba, mama yangu, uchungaji, uzee wa kanisa, ualimu, karama, kipawa, vipaji, cheo, fedha, mali zisikufanye wewe ukashindwa kumwona Yesu ni wa thamani katika maisha yako. Visikufanye wewe. Kuna watu wanashindwa kuokoka kwa sababu ya kiburi, kiburi cha uzima, mali, cheo. Ndugu yangu, hebu kubali hivi sasa kutubu, umpe Yesu maisha, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukiri, ukatubu dhambi, ukabatizwe ubatizo wa kweli wa maji tele na ubatizo wa jina la Yesu Kristo, upate ondoleo la dhambi. Lakini kiburi, kujiona, kujiinua kumewafanya watu wengi sana washushwe kwenye nafasi zao. Unaweza ukajiona, mbona mimi sijashushwa, bado ni askofu. Nafasi yako ikutakiwa kuwa hiyo katika ufalme wa Mungu, katika ulimwengu wa roho, kwa sababu umejiinua. Uaskofu umekufanya uonekane kwamba wewe si sawa na watu wengine.
Yaani unastahili nafasi ya pekee. Uchungaji umekufanya uonekane wewe si sawa na watu wengine. Unachukua nafasi ya pekee, cheo kwa sababu ni waziri, kwa sababu una umuhimu kwenye jamii. Hata kanisani unataka wakupe kiti cha pekee. Hata kwenye vikao unataka wakupe kiti cha pekee. Huko ni kuwa kama Lucifer alivyokuwa mwanzoni, ni kutaka kuwa kama Mungu. Mungu ndo ana nafasi ya pekee. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, kila mtu amhesabie mwenzake kuwa bora kuliko yeye mwenyewe. Hili ni jambo ambalo wanadamu wengi hatulifanyi. Ni kwa sababu ya roho zidanganyazo ambazo shetani amezingiza ndani ya kizazi cha leo. Na shetani anapambana sana kanisa la leo. Hapambana na ulimwengu, anaanza kwanza na kanisa. Ndio maana ndani ya kanisa vinainuka vikundi. Kuna mtu anatamani kuwa mchungaji, mchungaji anatamani kuwa askofu, askofu anatamani kuwa si nani, kuwa nani, kuwa nani. Kwa hiyo vinaibuka vikundi mpaka wengine wanarogana ndani ya makanisa. Jambo la ajabu sana. Watu wanarogana, kila mtu anataka kuwa na ukuu, nataka kuwa mkuu, nataka kuwa nani, nataka kuwa nani. Kiburi, kujiona, kujinua vinawashusha watu wengi kwenye nafasi zao. Hiyo nafasi ulio nayo hukutakiwa kuwa nayo, ni kwa sababu tu ya kiburi, kujiona na kujinua. Ungekuwa mtu mwingine, ungekuwa mtu wa tofauti. Huenda ungekuwa nafasi kubwa kwenye jamii. Umeondolewa kwenye nafasi yako kwa sababu ya kiburi, kujiona na kujiinua. Na shetani anatumia mbinu ile ile. Anajua alishushwa, anatumia mbinu akushushe. Anajua alitolewa kwenye utukufu wa Mungu, alitolewa na utukufu wa Mungu uliondolewa ndani yake, na yeye anakuingiza wewe ili utukufu wa Mungu uondolewe ndani yako. Biblia inasema hatukosi kujua shetani asije katushinda. Hatukosi kujua hila zake. Jua hila za shetani. Shetani ni yeye yule jana na leo, sio kesho. Mungu ndo jana, leo na kesho na hata milele. Shetani jana na leo, aliyofanya jana anatenda na leo. Aliyodanganya jana anadanganya. Ni baba wa uongo. Bwana asifiwe. Ni baba wa uongo. Ndugu yangu naye nisikiliza, kiburi kisikutenge na Mungu. Uzima, kujiinua, kujiona mimi ndo bora, mimi ndo bosi, mimi ndo msemaji wa mwisho, kwani nikisema mimi hakuna wezaye kusema mwingine. Kujiona wewe ni askofu, kiongozi mkubwa wa dini, kwa sababu na mamlaka unajiinua, nataka kuwa sawa na Mungu. Kuna watu wengine wanasema akitoka Mungu anafuata yeye, mimi niko sawa na Mungu, kwa najiona wa pekee sana. Ndugu yangu, badilika, badilika, utapoteza nafasi yako. Unaweza ukajifanya na nafasi yako duniani, lakini utapoteza nafasi yako mbinguni. Kule utapoteza nafasi yako. Kubali kugeuka na kuishi maisha ya uchaji, ya kumwogopa Mungu, ya unyenyekevu kama Bwana wetu Yesu Kristo. Sikiza, Pilato anamuuliza maswali, anajibu kwa unyenyekevu. Swali lingine anajibu anasema, mamlaka hii usingekuwa nayo kama singekupa Baba. Ingekuwa wewe rafiki. Pilato, hunifahamu mimi, unifahamu nilikotoka. Pilato, wewe unijui mimi, nimekumba wewe. Kwanza naweza nikatuma malaika wakakufyeka fyeka, au nitume na kufyeka na kukata. Ingekuwa wewe. Ingekuwa wewe. Badilika. Dunia tuliyo nayo, Biblia inasema kwamba yeye atakaye kujiona ni mwenye hekima katika dunia hii, nawe mpumbavu. Nawe mpumbavu. Wanaojiona wenye hekima kwenye dunia hii ndio wapumbavu. Ila anayetaka kujiona mwenye hekima kwenye dunia hii, kizazi hiki, anatakiwa kuwa mpumbavu. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Pastor Kaputa. Asante sana. Nashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia. Amen.